Seseme Hugo Master Shamte Hija, umenyanyuliwa mpira ule juu kwenda kucheza kwa kichwa na kabumbu inaendelea, advantage katika nafasi. Oh! Ni Feisal Salum Abdallah Feitoto anaandika bao la kwanza la kideo, bao la television, bao lenye hadhi ya juu, bao la standard gauge. What a goal! Ni yule yule Feisal Salum Abdallah kwa mara nyingine tena anaendelea kuthibitisha kwamba yeye ni bora, na anathibitisha kwa namba, namba zinaongea. Yeye huwa anasema tu Mungu ni mkubwa, na huwa anashukuru alhamdulillah, lakini namba ndio zinathibitisha juu ya ukubwa wake. Mpira mzuri, pasi nzuri, fashion pass, akaiunga moja kwa moja. What a goal! Ukamshinda golikipa Ramadhan Chalamanda. Bonge moja la bao, bonge moja la bao analifunga Feisal Salum Abdallah Feitoto, na linakuwa bao lake la 8 ile katika orodha ya mabao ambayo amepachika. Mashuti aliyolenga lango hakuna kwa Kagera, mawili kwa Azam, moja limezaa bao. Idi Naldo eka mpira mzuri kabisa, lakini Faisal bado umiliki kwa wana rambaramba. Pascal Msindo pembeni kule, Kipre Junior, Kipre Junior katika nafasi, oh, chuma ya pili, na mara hii ni Prince Dube Mpumelelo. Wastani wa dakika chache tu zimepita tangu alipopata bao la kuongoza. Dube anashindilia msumari wa pili. Thabiti Zakaria Chumwi, Zaka za kazi, anafurahi kule nje, mambo yanakwenda vizuri kwa wana rambaramba Azam FC. Prince Dube Mpumelelo anaandika msumari wa 6 katika ligi kuu msimu huu. This is NBC Premier League, na huyu mwamba ndio Prince Dube Mpumelelo. Huyu ni Warriors, huyu ni Warrior, huyu ni Warrior. Prince Dube anafanya kazi safi sana baada ya kupokea mpira kutoka kwa Kipre Junior. What a goal! Bao safi mno, bao la viwango jingine lalifunga Azam FC. Wako na mbili. Pasi nzuri imepokelewa na Idi Naldo. Akaminko, Nado tena. Akaminko, Mwaikenda, Dube. Prince Dube amewacha mpira ule, umenyanyuliwa juu katika nafasi. Prince Dube anaweka setup nzuri, Lusajo! Ni Pascal Gaudence Msindo ndiye anayeandika bao la tatu kwa Azam FC, na anawasalimia habari zenu, habari zenu, habari zenu. Ni Azam FC wanaandika msumali wa tatu hapa Kaitaba. Kazi nzuri hii. Azam supporters wanafurahi wakiruka wakiimba, ni kwamba biashara inakwenda vizuri mpaka sasa. Dakika 2 zimeongezwa. Bao safi sana wamefunga Azam. Setup nzuri, nafasi ambayo imetengenezwa. Angalia namna ambavyo alitengeneza ramani ya vita. Prince Dube akaipeleka, Faisal akainyanyua, ikamkuta tena Dube akamtengea Gaudence Msindo Pascal. What a finish, what a build up. Wanaandika bao safi mno Azam. Pascal Msindo wamemlea wenyewe, anawalipa, anawalipa Pascal Msindo Gaudence. Kwenye umiliki wa Nankurukumbi tena David Luhende, imepitishwa mahali la Ali Nasor. Ufudu anajaza ndani katika nafasi, ameshindwa kutumia nafasi ile. Chirwa, Chirwa anapiga lakini unabatiza, na mwamuzi amefunika. Ni mkwaju wa penalty, ni mkwaju wa penalty na ameshikilia kadi ya njano. Ni kwamba Kagera wameanza na kasi nzuri ambayo imewafaa kufanya wapate mkwaju wa penalty. Hakupata vema mpira ule Manyama. Alichokifanya Pascal Msindo Gaudence ni kwenda kucheza miguu ya Ali Ramadhan Kagawa, na mwamuzi akatafsiri kwamba ni foul. Foul ndani ya eneo la 18 ni penalty. Penalty.
Obrey Chirwa anakataliwa na Foba Zuberi. What a save kutoka kwa bwana mdogo Zuberi Foba, na wanajibiwa haraka haraka. Ilikuwa nafasi kwa Kagera kuandika bao la kwanza kwao, lakini Zuberi Foba amekaa imara, amekataa. Ameendelea kumthibitishia kocha wake Bruno Ferry na Yusuf Dabo kwamba anahitaji nafasi kwenye control. Niacha pasi ile kwa Yannick Bangala, umewekwa pembeni. Sopu, Abdul Sopu umeutenga pembeni kule, na mimino cross ya chini chini katika nafasi. Oh, chuma ya nne! Ni mwamba mwenye miraba minne anaandika chuma ya nne. Alassane Diao, mwamba huyu hapa. Bao la nne ambalo pengine linazima kabisa zile ndoto za namna gani ambavyo Kagera Sugar wangeweza kujikwamua na kusawazisha. Alassane Diao ameingia kwenye kipindi cha pili hichi. Angalia, Sopu aliutengeneza mpira ule, ikawekwa pasi ndefu, akakutana nao Alassane Diao akaweka mpira katika wavu kama umeme hivi, mpira umekuja na kuunga haraka haraka, umejaa ndani ya wavu. Alassane Diao, msumari wa nne.